Aligundua ya kwamba makanisa wameondoka kwake. So Ruto ni mwanasiasa, anaangalia ni njia gani nitaregesha nini kanisa. Amekuja JCC, William nani, Bishop wetu Lai amemwambia hapa sisi sio maskini, we are rich and we don't need your money.
Changie kwanza ile chenye tuko nayo, whether Ruto and Raila they came together, Ruto must go home. Now another thing, Mr. Speaker, nimeona watu mwingine akituambia mambo ya NADCO report. What happened ndio tukakuja na NADCO report, ilikuwa ni idea ya Uhuru Muigai Kenyatta plus Raila Amolo Odinga, mambo ya winners take it all. So ilikuwa to create mambo ya na prime minister and whatever, and we must go to referendum. Hapo nimepita, Mr. Speaker. Mr. Speaker, number 2, nimeona watu wanasema wanalalamika mambo ya William Samoei Ruto kutoa pesa kanisani. Ile pesa William Samoei Ruto anatoa sio fungo la kumi. Kuna nidhamu ya fungo la kumi. Fungo la kumi inamaanisha lazima uwe a member katika hiyo kanisa. That's number one. Ndio uwe unafanya kazi katika ile mshahara yako. Kama unalipwa 1,000, fungo la kumi ni shilingi 100. Na and that is the command from the Bible. Ukienda katika Malaki 3 mstari wa 10, anasema ukitoa hiyo ndipo utakayoona milango na madirisha mbingu ikifunguka kwa ajili yako. Now, ni pesa gani hii Ruto anatoa? Ruto atoi fungo la kumi, Ruto atoi sadaka. Ruto anatoa pesa ya harambee. Harambee is whereby hata kama mimi ni wa Methodist naweza enda ACK wakanialika kama guest of honor ama one of the guests, na nikatoa pesa ili kanisa ifanye nini? Ijengwe. So Mr. Speaker, lazima tu differentiate hiyo katikati ya pesa ya harambee ya kujenga kanisa na fungo la kumi na sadaka na any type of sacrifice into the altar. Mr. Speaker, William Samoei Ruto kutoa hata kama ni milioni ngapi, it's not a problem as much as haitafaidisha pastor, inafaidisha community katika hiyo area wakati kanisa itajengwa. Ya pili, Mr. Speaker, William Samoei Ruto is a smart politician. Ametoa kwa Pastor Lai milioni 20. Wakikuyu wenyewe kwenyewe wanagongana. Ameenda Rift Valley kwao, ametoa 20,000. Hatujaona Wanandi wakigongana. Kwani kule Nandi hakuna majinsi? So hii ni vita ya kugonganisha Wakikuyu. Wale waliandamana si Wajaluo.
Pastor Lai yupi?
Mwai.
Yeah.
Mwai. So Mr. Speaker, hii pesa ya William Samoei Ruto ni harambee. Then number 2, kwa nini Ruto anatoa pesa saa hii? Ruto aligundua ya kwamba makanisa wameondoka kwake. So Ruto ni mwanasiasa, anaangalia ni njia gani nitaregesha nini kanisa. Amekuja JCC, William nani, Bishop wetu Lai amemwambia hapa sisi sio maskini, we are rich and we don't need your money. Na kuna kanisa kama ile yangu, sisi hatuna hata gorofa. Akikuja kwangu Mr. Speaker, hiyo pesa nitajenga naye kanisa. Simple. Kwa sababu hiyo ile kanisa nikijenga, wakora wataokoka. Kwani wakora wakiokoka watabudu chini ya miti? Mr. Speaker, hata misikiti inajengwa. Mr. Speaker, hii pesa William Samoei Ruto anaregesha kanisa kwake. Amesharegesha Raila, watu wa ODM wanaimba Ruto. Naye kanisa ilikuwa imetoka, ameanza kila pastor saa hii. Hata mimi nataka alete pale. Tumuombee tena Mr. Speaker Peter. Mr. Speaker, for one interest, hakuna hekalu ambayo haikujengwa. Hekalu inajengwa na watu. Mr. Speaker, hata wewe leo ukiwa hapo maskini, ukiwa hapo tajiri leo na uwe na pesa, si utajenga misikiti? Si utajenga kanisa? So there's no problem with that man, Mr. Speaker.
Let's play our politics well, na tujue William Samoei Ruto anaregesha imani yake kwa kanisa. Wiki mbili niliwaambia hapa, Lai alihubiri kanisa, watu wote wakawa wameweka tension kwa nani? Kwa preaching ya Lai. Ruto ame counter attack through kanisa ya nani? Ya Mwai. Na jana ame counter attack through ile kanisa ya AIC, Mr. Speaker. Sio ile ni kanisa inajengwa na Ruto anawin watu. Lakini pamoja na yote, Ruto must go home. We need our leaders, Mr. Speaker. Mr. Speaker, number 2, nimeona wengine wakisema Raila amekuwa heckled.